Haraka haraka. Cha kwanza kabisa, Baba yetu uliye mbinguni. Tuiongelee hiyo Baba yetu uliye mbinguni. Swali langu linakuja very simple. Je, Baba yetu leo yuko mbinguni? Hilo ndio swali ambalo inatakiwa tujiulize kama watoto wa Mungu, kama wanafunzi wa darasa la Kristo. Je, Baba yetu bado yuko mbinguni? Jibu ni rahisi kabisa, hapana, hayuko mbinguni. Yuko wapi? Yuko ndani yetu. Kwa hiyo cha kwanza ambacho tulifundishwa na brother mwanzo kwamba tusali hivi, cha kwanza kabisa kimeshakuwa wrong, na nyewe nakiona naweka X. Cha kwanza nimetia X kwamba hakitakiwi kuwepo Baba yetu aliye mbinguni, kwa sababu hayupo tena mbinguni. Leo inatakiwa tuseme Baba yetu aliye ndani yetu. Baba yuko ndani yetu, hayupo mbinguni. Anasema jina lako litukuzwe. Yes, it's true. Jina lako litukuzwe, katika maana anapozungumza jina lako litukuzwe, maana yake ni kwamba neno lake jina lako litukuzwe, maana yake neno lake liinuliwe. That's true. Je, neno lake halikutukuzwa? Neno lake limetukuzwa. Kwa hiyo leo tunaweza tukasema na yenyewe hamna sababu ya kuizungumza. Ufalme wako uje. Swali linakuja, je, ufalme wa Mungu umekuja? Kwa sababu wakati ule, wakati wanazungumza hivi, ufalme wa Mungu haujaja bado. Jibu ni kwamba ufalme wa Mungu umekwisha kuja. Uko wapi? Uko ndani yetu. Ukisoma kwenye hii nafikiri tungeweka na scripture. Baba yetu ulio mbinguni ilikuwa zamani. Leo hii Baba yetu yuko ndani yetu. Kwenye Wakorintho anasema, je, hamjui nyinyi mmekuwa hekalu la Roho Mtakatifu na kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kwamba maana yake nini? Baba anakaa ndani yetu. Kwa hiyo hayupo tena mbinguni, jina linatukuzwa, ufalme wako uje. Unajua kabisa ufalme wake upo. Ukisoma kwenye Luka nafikiri, kwenye Luka nafikiri 17. Ukisoma kwenye Luka, hebu soma Luka 17 mstari wa 20.
Na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza,
Ya. Endelea. 21.
wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu.
Au upo kule. Kwa maana ya. Umeona eh? Kwa hiyo ufalme wa Mungu uje, tayari umekwisha kuja. Uko wapi? Uko ndani yetu. Kwa hiyo na yenyewe nayo hatuna sababu ya kuendelea hiyo sala inaendelea kupungua nguvu. Anasema mapenzi yako yatimizwe. Sasa mapenzi ya Mungu yalikuwa ni yapi? Mapenzi yako yatimizwe. Mapenzi ya Mungu yalikuwa ni yapi? Mapenzi ya Mungu yalikuwa ni yapi? Mapenzi ya Mungu yalikuwa ni haya. Soma Waibrania. Waibrania 10 fungua. Soma Waibrania 10, anza kusoma kuanzia mstari wa 8. Wewe utasoma kuanzia wa kwanza wewe mwenyewe, lakini kwa sababu ya muda mimi nataka nisome kuanzia mstari wa 8. Let's go.
Hapo juu asemapo dhahabu,
Dhabihu.
hapo juu asemapo dhabihu na matokeo na sadaka za matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka
Matoleo please. Na sadaka. Hukuzitaka wala hukupendezwa nazo.
wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyoamuru Torati.
Mstari wa 9.
Ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako.
Unasikia anasema mapenzi yako yatimizwe. Maana ni kwamba hayo mapenzi hayajafanyika. Sasa Kristo amekuja anasema tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Mapenzi gani? Yale yaliyokuwa yanaombwa wakati Yesu anasema msalipo semeni mapenzi yako yafanyike. Tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Afanye nini?
Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili.
Ili Okay, anaposema aondoa la kwanza ili kusudi alisimamisha la pili, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba aondoa agano la kwanza ili aweke agano la pili. Kwa hiyo je, leo agano hilo la kwanza lilishaondolewa? Ndio. La pili limeshawekwa? Ndio. Kwa hiyo na yenyewe nayo Imepoteza nguvu hilo ombi lishajibiwa. Yaani haya yote ninayosema yameshajibiwa. La kwanza, Baba uliye mbinguni ishajibiwa, jina lako litukuzwe ishajibiwa, ufalme wako uje ishajibiwa, mapenzi yako yatimizwe ishadunia duniani kama mbinguni, ndio hiyo na yenyewe ishajibiwa. Anasema utupe leo riziki zetu. Anapozungumza habari utupe leo riziki yetu, maana yake ni kwamba riziki anayozungumza hapa azungumzi habari ya kupewa mkate ya kula na vinywaji vya kunywa. Alikuwa anazungumza habari ya kupewa maneno ya Mungu, kwa sababu anasema mtu hataishi kwa mkate tu bali kwa kila neno litokalo kwa kinywani mwa Bwana. Kwa hiyo anasema tupe leo riziki yetu, maana yake atupe leo neno. Je, leo neno la Mungu tumepewa? Tumepewa. Ndio, tumepewa mwana. Kwa hiyo na yenyewe nayo imeshajibiwa. Anasema utusamee makosa yetu. Hebu tusome Wakolosai. Tusome Wakolosai 2. Wakolosai 2. Anza kusoma kuanzia mstari wa 11, Wakolosai 2:11, soma mpaka nitakapokuambia.
Wakolosai 2:11. Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono,
Kwa nini?
kwa kuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo,
12.
mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu.
Na katika huo endelea. 13.
Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akisha kutusamehe makosa yetu,
Akisha tusamee makosa yote. Sijui kama mmesikia hicho kitu jamani. Akisha kutusamee makosa yote. 14.
akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa kwa kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani.
Kwa hukumu zake. Akafanya nini? Inatosha. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba utusamee makosa yetu na yenyewe nayo ombi hilo lishajibiwa. Tulishasamewa makosa miaka 2000 iliyopita, na akaondoa huo uadui ambao ulikuwa unatuambia sisi tuna makosa usiwepo tena, tusishtakiwe tena. Ukisoma hiyo hiyo, hebu soma kwenye mstari wa 16.
Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au sabato.
Umesikia? Mtu asikuhukumu kwa chochote. Kwa nini? Kwa sababu hakuna tena makosa. Kwa nini? Ameshatusamee. Kwa sababu hayo ndio maombi Yesu alituambia wakati huo, msalipo salini hivyo, utusamee deni zetu. Deni alishatusamee. Kwa hiyo jibu nalo lishajibiwa. Ingine imebaki nini? Usitutie majaribuni bali utuokoe na yule mwovu. Wote tunajua kwamba sasa hivi majaribu yaliyokuwepo ni hayo ya hayo maneno ya dhambi. Sasa hivi hamna ambaye anaweza kutujaribu. Kwa nini? Kwa sababu anatuokoa wakati wote na yule muovu. Anatuokoa na nini? Anatuokoa na neno lake. Alizungumza hicho kitu. Hebu kimbia kwa Yohana. Yohana nafikiri alizungumza kitu kama hicho, nafikiri kwenye 10 na kitu. Ngoja hapo nione. Yohana 15. Soma mstari wa 3.
Yohana wa kwanza wa pili.
Yohana mtakatifu, Injili ya Yohana. Anasema mstari wa 3, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kwa hiyo majaribu yetu yale pale tunapopata uchafu, lakini sisi tumekuwa safi, maanake hatuna madhambi, hatuna shtaka, hatuna lolote. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya yale maneno ambayo ametuambia. Kwa hiyo kila kitu ambacho kiliongelewa katika hiyo Mathayo, katika sala ya Baba anaita Lord's Prayer, yote napitia, yote napitia, yote napitia, yalishajibiwa. Na naweka tiki, yes yamejibiwa, yes imejibiwa, yes imejibiwa, yes imejibiwa, yes imejibiwa, yes imejibiwa. Kila kitu kimeshajibiwa.
Unatazama Top TV Plus, kilele cha mafanikio.